Tunaye mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania Fox Medit, ambaye kwa sasa anatamba na wimbo wa Jux wa God Design aliotengeneza ukifanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi? Headphones zinakusumbua?
Ah, earphones zinanisumbua kwa sababu ya kofia.
Ah, hakuna shida, kama hauko comfortable ni sawa.
Yeah, I don't know. Yeah, this is siko comfortable.
Kama unatusikia vizuri sisi hatuna shida.
Yeah, sikia vizuri.
Fox Medit, ili ni jina la kazi, sio?
Yeah. Yes, of course.
Ah, jina la kwenye NIDA ni nani?
Naitwa Michael Charles Matthew. Okay.
Ah, kwa nini uliamua kujiita Fox?
Fox maana yake ni mtu ambaye ana ndoto ya kufanikiwa. Kwa sababu Fox yangu sio ya X moja, ni ya double X. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ndoto ya kufanikiwa, ndoto ambaye, yani mtu ambaye nilikuwa naamini ni mtu ambaye atatoboa. Ndio maana nikajiita Fox, yeah.
Ah, okay. Umekuwa mtayarishaji wa muziki kwa muda gani?
Officially kujulikana kabisa na miaka 4 kwenye muziki, lakini kizamani zamani mimi ni mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya muziki toka 2010. Nimemaliza darasa la 7.
2010.
Kwa ni miaka mingi, sijui ni miaka mingapi, ni miaka mingi sana. Yeah.
Ni miaka 15 sasa.
Yeah, 15 nipo kwenye ile gurudumu la muziki, I can say that, yeah.
Ah, okay. Hongera sana. Kwa nini uliacha kuandaa kutayarisha muziki wa Injili ukageukia muziki wa kidunia?
Sijaacha, nafanya both, lakini mimi nimeifanya, nilitem kama muziki ni biashara. Kwa hiyo that's why nafanya secular, nafanya na gospel. I can say that, yeah.
Aha. Okay. Tuangazie sasa huu wimbo wa God Design ambao umeutengeneza. Kwanza ulitegemea kwamba utafanya vizuri kiasi hiki?
Da, kiukweli hapana. Yaani mimi nilikuwa najua tu itakuwa ni nyimbo nzuri ambayo watu wataipenda, lakini sikutegemea kama itakuwa hivi ambavyo imekuwa, imenisurprise sana.
Okay.
Yes.
Na baada ya kusurprisika sasa, ulifanyaje? Ukawaza labda ni produce remix ama niendelee kupush ama kwa kiasi gani ilikupa hamasa?
Sasa baada ya kuwa surprise sasa hivi ambacho kinafuata ni kwamba nimegundua kwamba kumbe sasa global inawezekana. Kwa hiyo inabidi niongeze sana juhudi, nisikize sana sound tofauti tofauti. Kwa sasa nipo katika kujijenga zaidi, kwa sababu mimi ni producer ambaye nimepata nafasi ya kutengeneza nyimbo ambayo imeenda global sasa hivi. Kwa hiyo yani inabidi mimi mwenyewe kwanza niongeze juhudi. I can say that.
Mpango wako ulikuwa ni kufika kimataifa zama hizi ama ilikuwa Mungu akijalia?
Yes, unajua tukajua muda wa Mungu bwana, ukishafika umeshafika. Nilikuwa sio sasa hivi, nilikuwa najua muda wa Mungu ukishafika I'll be there.
Umetuambia ni mtoto wa mchungaji.
Yes, of course.
Babako alipokeaje uamuzi wako wa kuanza kuandaa kutayarisha muziki wa secular?
Ilikuwa ngumu kidogo kwa mzazi ujue. Lakini mimi nadhani pia kwa wazazi wangu ilikuwa rahisi kwa sababu mimi nilipomaliza chuo nilijitegemea. Kwa hiyo ile kujitegemea, mimi siombi chochote nyumbani na afu nafanya muziki. Kwa mzee akaona kwamba kumbe inawezekana cha nimwache. Of course najua paka leo huwa anatamani sana niachane na hichi kitu, lakini sasa mimi namwambia mzee ni biashara kama biashara zingine. As long as mimi bado namwabudu Mungu, bado na hofu ya Mungu, so I'm good. Yeah.
Aha.
Yes.
Sawa, tuingie kwa Jux.
Yes.
Una muda gani tangu umeanza kufanya naye kazi?
Tarehe 30 mwezi wa 4 nimefikisha miaka 4 African Boy. Kuna miaka naye 4.
Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba umetuambia miaka 4 umekuwa umejulikana, yani kuanza kujulikana ni kwa miaka 4.
Yeah.
Hii ina maana kwamba Jux ndo amekutambulisha sokoni?
Yeah, ame play part kubwa sana. Japokuwa sikuanza kufanya kazi na Jux, mimi nimeanza kufanya kazi na msanii Baraka the Prince na Kusa pia. Lakini nimeget momentum kubwa sana kwa African Boy chini ya Jux. I can say that, yeah.
Jux alikufuata, ulimfuata?
Bahati nzuri hakuna aliyemfuata mwenzie, lakini
Ah, mlifuatana.
Mlikutana vipi?
hapana. Mimi nilikutana na Bob Maneke ambaye ni producer wa Jux. Nadhani my discipline, kipaji changu kilimfanya yeye anisaidie mimi kunifikisha pale. Mimi aliniambia tu Bob Maneke siku moja kwamba bwana, nilikuwa studio kwake, kuna siku nitakupeleka kwa Jux. Then one day nilipokea tu simu, anauliza uko wapi, nikamwambia nilipo, akaniambia una PC, nikamwambia yes I have the PC. Akaniambia basi beba PC yako njoo kwa Jux. So since day ambayo nimeingia tarehe 30 2021 mpaka leo. Kwa hiyo Bob Maneke ndio chanzo cha mimi kuwepo pale kwa Jux, I can say that.
Na yeye bado yupo hapo.
Yeah, Bob Maneke bado yupo mzee wangu. Yeah.
Ah, okay.
Production ya muziki inalipa kwa kiasi gani hivi sasa ukizingatia kwamba uko na msanii mkubwa Tanzania?
Yeah, kwa sasa hivi naweza nikasema imekuwa tofauti na zamani, kwa sababu zamani ilikuwa production hatuichukulii 100% kama ni kazi, lakini sasa hivi mimi naweza nikaamka asubuhi nikasema ninaenda kazini. Kwa hiyo I know kwamba kupitia muziki ninapata payment. Kwa hiyo payment sasa hivi, kwa sababu tayari sasa hivi kuna royalties, I mean miraba, wasanii wanakulipa studio sessions. Kwa hiyo kuna hela jamani.
Maproducer wengi wamekuwa wakilalamika kwamba unajua bwana, wasanii wakishakuja wakikuweza, sasa mwanangu tupige tu hiyo imekwisha.
Yeah.
Sasa Haikupi challenge kwa namna moja ama nyingine, hasa kwa wale wasanii ambao ni wanao?
Sasa mimi nafanya kazi tofauti. Mimi kazi yangu ni kuproduce tu. Swala la malipo na sessions, meneja Kwika huyo.
Ah, meneja njoo tuambie bwana, swala la maokoto lipoje?
Yeah, ndo anajua yeye ni jinsi gani ana kuna yeye kuna Jembe, kwa hiyo ndo ananiambia, oh, kwa mimi nikifanya kazi payment hawa ndo wanaenda kukaa mezani.
Maana mimi pia ninavyokuangalia Fox ni kama yani mtu fulani, mtu akikuweza amekuweza kweli.
Yeah.
Kwa hiyo hata kudai ni kama kidogo utakuwa kama unamuonea haya, sio?
Hapana.
Anaonekana kama mpole mpole hivi.
Hapana, hapana. Hapana.
Ehe, meneja unaitwa nani?
Mimi naitwa Kwika.
Aha, niambie kwenye swala zima la maokoto inakuwaje kwenye mambo ya production?
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, production iko sawa. Kitu ambacho kizuri kwa Fox, kwanza anafanya kazi na African Boy. Hicho ndo kitu cha kwanza kizuri. Yeye tayari yuko chini ya lebo. Kwa hiyo kwa wasanii wengine ambao tunafanya nao kazi, wanajua bei yetu. Ni mzigo tu.
Kama pesa ngapi hivi? Labda na mimi nitaanza kuproduce.
Ina depends kwa sababu tunapokea kazi tofauti tofauti, tunapokea kazi za nje, tunapokea kazi za ndani.
Maisha fursa bwana. Ah, kwa hiyo rate zinakuwa tofauti msanii akiwa wa nje na gharama inakuwa kwa msanii wa ndani au wa nje?
Yeah, zinatofautiana ya. Yeah. Of course itakuwa ni wa nje.
Kwa nini?
Kwa sababu nyimbo akifanya msanii wa nje, biashara inaweza ikaenda global vibaya mno. Yaani huwezi kumfanyia labda dola 500 au dola buku, unamfanyia labda dola 2000, dola 3000.
Ah. Na inakuwa vipi kwa msanii ambaye ni wa nyumbani, ambaye umemchaji pesa ndogo alafu wimbo ukatoboa kimataifa bila wewe kujua wakati una produce mara ya kwanza kama God Design?
Kwa mfano sisi hapa kwa msanii wa ndani, kwanza unajua tuna vita ya kupeleka mziki global. Kwa hiyo sisi tukimfanyia msanii wa ndani alafu akafanya vizuri, tunasikia raha.
Hauongezi amuongezi kwamba
No, we are very proud of you. Yaani kama sasa hivi unavyoona God Design linavyosumbua hivi, aka si la mustarehe tumetulia.
Ah, safi.
Yeah.
Mimi nataka nina interest ya kuuliza kitu kimoja.
Yes.
Tumeona baadhi ya wasanii wanafariki alafu kazi zao inakuwa ni ngumu sana kuzipata kwa upande wa familia zao.
Yes.
Unajua, na wengine familia zao wakizipata wanaendelea kula mirabaha. Lakini sasa maproducer hapo pole Jesse. Wazalishaji wa hii miziki share zenu zinakuwaje? Manake akiwa kama mzima, si unajua mmesainiana mkataba kwamba labda nachukua asilimia kadhaa, lakini ikatokea msanii amefariki na sasa umiliki wa zile kazi zake zote ziko chini ya familia, inakuwaje kama mmeshapata hiyo experience?
Yeah, of course. Okay, mimi naweza nikasema mimi nishapata experience kwa sababu tuna sign na publishers. Kwenye kusign na publishers huwa tunaandika next of kin kwamba mimi ikitokea nimekufa hizi pasenti zangu anapokea nani. Kwa hiyo mimi huwa naandika familia yangu kwa sababu mimi sijaoa bado. Kwa hiyo my family, my mama, baba yangu, wadogo zangu ndio wanakuwa majina yao kwa pale. Kwa hiyo ikitokea nimefariki, kazi zangu wale ndo wanazidi kufaidika. Na uzuri wa system ni kwamba wewe haugombani na msanii ukisign publishing. Wewe hela yako inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako. Sasa haiwezekani ukagombana na msanii. Inategemeana tu na system ambayo nyinyi mmejiwekea, can say that.
Kama nimekuelewa vizuri, kwa hiyo hii inamaanisha kwamba wasanii wote ambao mnafanya nao kazi mnahakikisha kwamba mmesainiana na wako chini ya publishers.
Yeah, publishing sio chini. Publishing ni haki ya kila producer, sio mimi tu, kwamba msanii anapopata zile hela zake za digital platform, kuna hela ya producer. Sasa ile hela ya producer ndo ambayo ni kama publishing ya kwetu ambayo haimuhusu msanii. Kwa hiyo wewe kama producer inabidi uwe na publishing company ambayo inakukusanyia hela dunia nzima. Yeah, I can say that.
Ah, kwa saizi kwenye God's Design mambo mazuri.
Ah, yeah. Sasa hivi hao yatoka. Mambo ni mazuri.
Ah, okay.
Yeah.
Fox yuko na miaka 4 na Jux kwenye kazi kama ambavyo umetueleza.
Yeah. Yes.
Unahisi kile ambacho kimo ndani yako ulichokuwa unakipigania, unakitamania, umekipata kutokea hapo na unaendelea kukipata, au una vitu vikubwa zaidi unavitazama mbele yako?
Naweza nikasema hapa nilipofika, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu sio rahisi, yani sio rahisi kabisa, kwa sababu mimi najua kuna watu wengi ambao mimi nimeaso nao kipindi ambacho tunajitafuta. Kwa hiyo naweza nikasema natamani vikubwa, lakini sasa hapa nilipo naweza nikasema alhamdulillah.
Si haba.
Si haba. Yes.
Sawa, game ya muziki inatanuka kweli kweli, na kama ambavyo mnasema mnapambania pia kupeleka nyimbo kimataifa na kadhalika. Na mikakati ipi? Kwa sababu maproducer wako wengi na wanazalisha ngoma kali kweli kweli. Wewe unajiona wapi na unatamani kufanya namna ipi ili uweze kufika top zaidi?
Naweza nikasema kikubwa ni sound tu. Sound in the way like kwamba utengenezaji wangu wa muziki inabidi uendane na soko la sasa, like selection ya kila kitu kuanzia upigaji, Kuanzia kumcreate msanii kwenye melodies. Yaani lazima tuende na wenzetu kwa sababu hatuwezi kung'ang'ania kubaki kwenye mziki ule ule wa kila siku ambao tunaimba. Kushindana na wenzetu inakuwa ngumu. Ndio maana unaona wenzetu, mfano ukiongea Nigeria sasa hivi, Nigeria wanatumia beat kama za hip hop sasa hivi ndio mziki wao. Sasa sisi tutabaki tu kwenye mziki fulani wa kawaida kwa sababu ni Bongo Flava. So mimi nasema kushindana na kwenda kupeleka soko letu global ni sound tu. Kwa hiyo mimi kama mimi nimejipanga katika creation ya sound yangu kwa tofauti. Ndio maana ukisikia hata Good Design ni kama Nigerian producer ameproduce, lakini mimi Mtanzania.
Oh, wow.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Unaenjoy kiasi gani kufanya kazi na Jux?
Cha kwanza Jux ni brother, yani sio tu bosi wangu, ni brother, ni rafiki yangu pia. Japokuwa tuna mipaka kwa sababu yeye ni boss, lakini nikiwa na session na Jux mimi na enjoy sana. Kwanza najua napata hela siku hiyo.
Yeah. Hakuachi mtupu.
Najua niachi mtupu, lazima nipate hela. Lakini pia the session is always interesting kwa sababu ananiruhusu mimi kuwa na kuplay part kuanzia kwenye uandishi mpaka kwenye production, kila kitu.
Ah, unamsaidia na kuandika pia.
Tuna share, siwezi sema namsaidia, tuna share maneno ya.
Ah. Okay. Mimi nataka kusikia kitu kimoja kutoka kwako.
Yes.
Umefanya kazi na wasanii wakubwa Jux, Baraka the Prince, G Nako.
Yes. G Nako, Kusa.
Kwa nini ukuchagua kujulikana mapema ukaamua kwamba mpaka kazi yako ikutambulishe? Unajua watu wengine akishafanya kazi na Jux tu mara moja selfie manini vitu vingi unajua eh?
Cha kwanza mimi naweza nikasema mimi kwanza tu ni kistory watu hawajui. Mimi nilichukua I think miezi 3 kupiga picha na Jux na nakaa naye. Na hata nilikuwa naogopa kupost niko African Boy. Yaani bado na ile siamini ujue. Kwa hiyo nadhani ile imenijengea kwamba kazi inabidi ziongee sana kuliko wewe, kwamba watu wakutafute kwamba huyu producer ni nani, kwa sababu it's nonsense au it's not giving wewe kuwa na jina kubwa afu kwenye hiyo jina lako litumii. Kwa hiyo sasa nadhani kwa sababu sasa hivi nimefika ambapo mimi nadhani ni sahihi, sasa tunaanza sasa matukio.
Ah, kwa hata zile ulizoziweka store sasa zinaanza kutoka.
Ndio unataka kuzitoa?
Ndo muda sahihi. Nilikuwa nasubiri muda sahihi.
Ah. Kwa nini watu wengine wanaamini kwamba akishaanza kufanya kazi kubwa ni muda sahihi wa yeye kuanza kuzitangaza kwenye mitandao ya kijamii, watu waone labda na ili wamwamini zaidi?
Yes.
Kwa nini ulichagua upande tofauti?
Mimi naweza nikasema sidhani kama nilichagua, lakini nadhani patience. Yani mimi nilikuwa na yani ni uvumilivu ambao nimejiwekea kwamba kwa level ambayo niliopo nitakuwa kama najimwambafai au najipa sifa ambazo bado sina. Kwa hiyo inabidi kuna level nifike, hata nikisema bwana mimi ndo producer wa kwanza ambaye nimetengeneza nyimbo ambayo imeingia iTunes Nigeria. We have nini, I mean we have proof. Kwa tayari naweza kusema popote kwamba mimi siongei kwa sababu naongea. If you go in data unakutana nayo kweli hakuna nyimbo Tanzania toka Tanzania imeanza ishakuwa namba 1 iTunes Nigeria. So for me I'm the first producer in East African. Kwa hiyo ni sasa ni muda sahihi hata wa kujipakulia nyama.
Najua umempakulia manyama sana Jux, lakini umetutajia list ndefu kiasi ya wasanii ambao umefanya nao kazi.
Yes. Yes.
Ni msanii gani una enjoy sana kufanya naye kazi? Usituambie Jux tena.
No. G Nako. G Nako na enjoy. Si you are criticize wasanii naofanya nao kazi, lakini naweza nikasema wala siwezi kusema namba moja, I can say mimi na enjoy kufanya kazi na wasanii wote. Lakini G Nako is one of my brothers, is one of the best. Kuna msanii kutoka Congo pia nimefanya naye.
Kwa nini una enjoy kufanya naye kazi?
G Nako ni kama Jux, I can say. He's a brother. You are comfortable kufanya naye kazi na nimeshafanya naye kazi nyingi. Kwa hiyo alafu pia G Nako ni kama, yani naweza kusema Jux na G Nako pia they are pushing me sana. Kwa hiyo sometimes kuna channels za mimi kufika ni G Nako pia amenisaidia. Hata hapa nimekuja naye, yuko chini ananisubiri. Kwa hiyo sasa you can see.
Ah.
Kwa hiyo he's a brother to me.
Okay.
Pia Demba from Congo nimefanya naye kazi kwa international pia au kwa East Africa pia ni msanii.
Ni moment gani ukiwa studio unaandaa ngoma unaikumbuka kwamba hii ilikuwa wow moment, na moment ambayo unaikumbuka kwamba msanii amekuja ukasema kwa nini niliamka kuja kutengeneza hii ngoma?
Yes. Kwa ngoma ambazo nimefanya na Jux au na msanii yote.
Yeyote yule.
Cha kwanza mimi huwa natengeneza kwanza beat, then ndo namuita msanii. Sina kiukweli mimi sina confidence ya kupiga beat msanii akiwepo. Kwa hiyo confidence yangu nyingi napenda sana nitengeneze beat. Sasa inatokea like unaweza kaa beat unaliaminia. Mimi ndo natikisa kichwa hivi. Afu msanii anakuwa kama anakuangalia, beat sijalielewa. Una beat jingine. I think I can say the moment ambao naikumbuka kwangu was a wow moment, the first day ambao mimi nakutana na Diamond studio. Tushakutana kwenye parties, kwenye nini. Nimekaa pale kwenye computer, Diamond anasikiza beats zangu. Cha kwanza nilikuwa natetemeka kwa sababu yani najua kwamba hivi beats zangu ni kali. So lakini kila beat nilikuwa na play, he was like wow.
Napenda sound, napenda the kick, napenda percussions. Kwa hiyo that's the best moment ambayo mimi naikumbuka, the day ambayo mimi niko na Diamond studio. I can say the moment ambao was embarrassing kwangu, it was Jux, I think.
Sio
Ilikuwaje?
It was nani?
Jux bwana. Jux unamsingizia.
Lakini sasa meneja mbona wewe unamsemea? Yeye si ndo anakuwa
Hamna
Anamkatia.
pale.
najaribu kumwangalia. Kuna msanii alikuwa anarekodi naye.
Okay, siwezi kumtaja, nimekumbuka.
Hatuwezi kumtaja. Kila akija huyo msanii kompyuta inazima.
Lakini msanii ni, I can say Mbosso. Ilikuwa yani nadhani kila nikifanya project na Mbosso kuna tatizo linatokea, mara autotune haiko sawa, kompyuta inazima. Sasa sijawahi kujua. Kwa hiyo Mbosso ananiambia nimekupa lisali moja. Komaa. Man, you can, yani sali moja unapambana kompyuta ifanye kazi. Kwa hiyo mpaka leo mimi na Mbosso tuna kazi moja tu.
Wow.
Lakini kila nikijaribu kurekodi na Mbosso, labda sasa hivi itabidi nijaribu tena.
Umesema kwamba Diamond alivyokuja akasikiza biti zako ulifurahi sana na ilikuwa ni moment ambayo labda hukuitegemea.
Yeah. Yes.
Unatamani kuja kuproduce ngoma yake ama umesha produce ngoma yake yote?
Alhamdulillah nina ngoma tayari ambayo sio kwake peke yake, ambao ni Jux na yeye tulikuwa na studio, kwa hiyo tutegemee itatoka, lakini natamani pia kufanya naye kazi yeye kama yeye as an individual.
Tuambie basi kidogo inaitwaje?
Sasa ngoma zinavyotengenezwa zinaona hazinaga majina. Unajua jina la ngoma huwa linakuja after mshamaliza.
Ana
Kwa hiyo this hii mimi mfano God Design, unajua haikuwa inaitwa God Design, ilikuwa inaitwa Wangu. I think ilikuwa inaitwa, no, ilikuwa inaitwa Let Them Know.
Aha.
Majina
Mimi nikaa naita Wangu. Then imagine sasa hivi inaitwa God Design. Kwa hiyo
We, lakini hujui kwa nini ilibadilika kutoka huko.
najua kwa nini ilibadilika.
Kwa nini?
Kwa sababu cha kwanza ni ngoma ambayo mimi nimeifanya mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo ni ngoma ipo ndani. Kwa hiyo change, kwa sababu unavyosikiza nyimbo tunaiboresha. Alipokuja Fino kuweka verse, is a way ambayo tukaona sasa we need to find a name ambayo ni global name, ndio tukaita God Design.
Tukiachana na wasanii wakubwa ambao umepata nafasi ya kufanya nao kazi, wengine hata tukitiatia nao story, mimi naamini ma producer wengi wana sikio la kusikia msanii ambaye anajua kuimba na ana uwezo mzuri, hata kama akiwa mdogo.
Yes. Yes.
Ni msanii gani ambaye unasema huyu ni msanii mzuri sana ambaye natamani kufanya naye kazi,
Kwanza upcoming wengi mimi ni marafiki zangu ambao wapo, wengine wanajulikana, wengine bado wanajitafuta. I can say I can't rate kwamba natamani kufanya nao kazi. Mimi napenda kufanya kazi na upcoming, mimi napenda sana kunyanyua vipaji. Lakini wasanii ambao kwa sasa ambao mimi naona watakuwa noma, kuna Buki, kuna Trayzor, kuna yes, Trayzor atakuwa noma sana, yani the future yake atakuwa
Trayzor yule noma. Sio Trayzor wewe. Ni msanii.
Trayzor, kuna hao nahisi ndio nawakumbuka ndugu zangu wengine mnisamee, lakini I think those are watu ambao mimi kwa sasa naona.
kwamba ukiwatengenezea ngoma itakuwa hatari?
Mide pia atakuwa noma sana.
Meneja, hebu niambie, labda miaka 3, 4, 5 ijayo, ili soko la production litakuwa na maokoto zaidi, kwa sababu kama saizi tu mnatamba namna hii.
ya kwanza watu wategemee kitu tofauti. Yaani Fox huyu hapa ambaye unamuona sasa hivi, tukija miaka 5 mbele atakuwa ni mtu mmoja noma sana. Cause kazi ambayo tunaifanya sasa hivi ni kuhakikisha sound inakuwa tofauti. Watu wengi ambao wanalalamika, labda mashabiki au Watanzania wanalalamika kwa nini hatuendi global? Sisi tunaadili sana na kutengeneza nyimbo. Wenzetu wamebadilika, wanatengeneza mziki. Sisi tunatengeneza nyimbo. Sisi tunaimba kwenye melody. Wenzetu kule wameacha kuimba kwenye melody. Ndio maana unasikia sound za Nigeria zina sound tofauti. Kwa hiyo kwanza ili tuende global tujikite kwenye production. Yaani mziki ule ukisikiliza tu mziki. I mean, unajua ngoma nyingi za Nigeria, kuna nyimbo ukisikiza boom boom unaona yes, hii sound ni noma. Kwa hiyo watu wote ambao wanafanya production wajikite kwenye kutengeneza mziki. Alafu tukishatoka kwenye kutengeneza mziki tuendeni kwenye kutengeneza nyimbo. Umenielewa?
Alafu baada ya hapo tutengeneze pesa.
Tufanye mambo mengine. Kwa yani kwa sababu lazima utengeneze ile nani, ile product.
Mbona pesa imekuwa ya mwisho sasa? Kabisa.
Product ukiipeleka inajiuza yenyewe.
Muda unatupa mkono. Fox, niambie swali langu la mwisho kwako.
Yeah, okay.
AI imekuja. Mtu anaweza kutengeneza ngoma lake pale, producer akafanya beat yake.
Yes. Yes.
Ni tishio ama ni fursa kwa watayarishaji wa muziki kama wewe?
Kuna pros and cons, kuna tishio na nini. Sasa uzuri wa AI kwamba of course hata mimi nilikuwa surprised anaimba nyimbo, anaandika mashairi, lakini sasa wale copyright inakubani, huwezi kuichukua nyimbo ukaipublish. AI ndo hicho. Labda wewe tena ukichukua hicho kitu kiimbe. Kwa hiyo huwezi.
Hata beat.
Yeah, huwezi kuinini, huwezi kuipost eti kama ni nyimbo yako, haiwezekani. Kwa hiyo bado
Kwa hiyo AI ina mchango gani labda kwenye kazi zenu za production?
cha kwanza ina AI, mfano mimi AI naoitumia, mimi natumia sana AI katika kuchambua stems. Naweza nikaa nimependa labda nyimbo ya mtu, Nataka kusikiliza gitari ilipigwaje, nataka kusikiliza bass ilipigwaje, drums zilipigwaje. Kwa hiyo naitumia AI inanichambulia those stuffs. Kwa hiyo kwangu mimi ndo ninavyoitumia AI. Kwa hiyo AI ni faida kwetu, inarahisisha na kukomboa muda, lakini pia kama wewe ni producer janja janja, sasa huwezi kufikiria tishio.
Ah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.